Pale Gaza unaweza kuwa unajiuliza nini kinachoendelea. Takribani watu 55 wakiwemo watoto wameuawa usiku wa kuamkia leo Jumanne na vikosi vya Israeli katika ukanda wa Gaza. Miongoni mwa waliouawa wakiwemo watu 15 waliokuwa wakisubiri msaada wa kibinadamu katika kivuko cha Zikim kaskazini mwa Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imetahadharisha kwamba hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya katika eneo hilo ambapo Wapalestina wengine watano ikiwa ni pamoja na mtoto wamefariki kwa utapiamlo katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Hayo yanajiri wakati Israeli imeendelea kukosolewa. Hii ni kufuatia mauaji ya mwanahabari wa Al Jazeera Anas Al-Sharif na wafanyakazi wengine wa shirika hilo la utangazaji. Umoja wa Ulaya umelaani mauaji hayo na kuitaka Israel kuwasilisha ushahidi ulio wazi kwamba wanahabari hao walikuwa magaidi kama ilivyodai, ili kuepusha kitendo hicho kisijirudie.